Jambo kijana, tunarudi kule kule kwenye ufahamu. Leo sasa nataka nikupe faida kubwa. Nafikiri nilishawaeleza hapo nyuma. Runes, chant code, patterns, password, coded language. Sasa nataka nianze kuwaelekeza mfanye na myaone wenyewe. Hapo chini kwenye comment andika nataka nione namna zinavyofanya kazi. Wewe andika nataka nione. Sasa kwa mfano, kodi ya 71588. Kodi hii ni ya kuvuta wateja kwenye biashara yako. Kodi tu. Dunia inaendeshwa na mfumo wa lugha ya kificho, coded language. Wanaoendesha hii dunia wamewaficha. Usione pesa imeandikwa mahala fulani kwa namba, kuna siri, kuna kitu umefichwa. Sasa tafuta kalamu ama kalamu nyekundu yenye wino mwingi kama hii. Nisikilize nikwambie, nafanya uyaone. Yenye wino mwingi kama hii. Kalamu hii nyekundu, hii zinaitwa nini? Makapeni au peni nyekundu. Nenda kwenye mkono wako wa kulia kama hapa, andika hii kodi kuvuta wateja kwenye biashara yako. Andika namba 71588. Andika namna hii, usinuize. Endelea kuandika kwa muda wa masaa 24, yani siku mbili, alafu utakuja kuniambia nimeona nini hapo. Hiyo kodi ni hatari sana. Lakini pia unaweza kutumia kodi ya 49264691 kwa kuitamka. Kwa wewe ambao unataka kupanua biashara yako, tamka maneno hayo 4 inayofuata, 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 inayofuata mara moja moja. Hiyo kodi ambayo nimekueleza kupanua wigo wa biashara yako. Njoo uione maajabu.